Mama Karen Nyamu, umetuonyesha madharau kubwa sana mbele ya viongozi. Tumeona CS wa Treasury amekaa, kumbavu ya mtu inaingia kwa jukwaa hadi sasa inaingia kimadhaha bila suruali. Wewe mama wewe, wewe Karen Nyamu wewe, na mimi nataka kuambia Millicent Omanga usilale. Hii mtu hii yenye anatembea bila suruali inapeana kwa kila mtu. Hii inaweza peana kwa kila mtu hii. Hii mtu anatembea bila suruali hii. Haki ya Mungu mimi nakwambia Millicent Omanga, sisi kama jeshi yako tumekasirika na huyu mama sana. Na mimi nataka kuambia Waluhya, nipate Mluhya yeyote anaenda kupigia hiyo mama kura. Okay, asante sana Wakenya. Kwa majina ni Ronald Wanjala, mkaaji wa Lower Savannah. Leo tulikuwa na Women Empowerment pale Mwangaza Primary School, Embakasi Central. Na mimi nimeshangaa sana. Nimeona mama mwingine hajavaa suruali. Huyu mama anaitwa Karen Nyamu. Na huyu mama anakuja kutuambia ati pesa ya mtoto yao inatumika vibaya na kijana Mluhya mwenye hajielewi. Na Waluhya walikuwa hapo, ile kitu nimefurahia, Wakenya kumbe wanapenda Sifuna. Watu wakapiga nduru, "Oh, hatutaki huyo mtu mwenye anakaa ana manguo kwa jukwaa na viongozi wamejaa pale. Ati anatembea kwa jukwaa kama anaringa." Unaringia nani? Kama wewe ni mbaya, ni mbaya. Unawacha na wanaume usiku na mchana unakuja kutusi Sifuna kwa mahali Sifuna tuko. My friend, wacha tukwambie, wangekuwa wale polisi tungekutoa mbio yenye hujaiona. Omba Mungu polisi walikuwa pale. Haki ya Mungu wewe, Karen Nyamu wewe. Ati hajavaa suruali hasa anatembea ati, my friend. Wacha nikwambie wewe. Hata kama uko na hiyo kanda mkundu, sisi tunakwambia hivi. Tutakukimbiza, kuja Embakasi, ukuje Sifuna ama ukuje, tutakukimbiza mbio. Wewe mama wewe. Huyu mtu wa kuacha na wanaume usiku na mchana. Wewe uliambiwa sijui mlikuwa sijui kwa room gani? Si uliambiwa? Na mimi nataka kuambia Wakenya, huyu mama hana uongozi. Sasa ati mmechagua huyu ndio kiongozi wenu. Mama kama huyu mwenye havai suruali. Wamama tafadhali. Solution ya Nairobi iko na Millicent Omanga. Muachane na ukumbavu mtu mwenye anakanyaga ati anakuja kutingizia wanaume matako. Nyinyi mnataka kuchagua mtu wa kutingiza matako kama uongozi? Huyu mama ana uongozi ndani yake. Ile kitu ako nayo ni kutingiza matako ati mbele ya wanaume wampende. Sisi tunataka kukwambia hivi. Utaoleka, utoeke, uoleke, utoke na hutawahi pata tena mwanaume kama Samidoh. Hautawahi. Wala unapata saini wa kukupeleka lodging. Tafadhali, wewe mama Karen Nyamu, umetuonyesha madharau kubwa sana mbele ya viongozi. Tumeona CS wa Treasury amekaa, kumbavu ya mtu inaingia kwa jukwaa hadi sasa inaingia kimadhaha bila suruali. Wewe mama wewe, wewe Karen Nyamu wewe. Na mimi nataka kuambia Millicent Omanga, usilale. Hii mtu hii yenye anatembea bila suruali inapeana kwa kila mtu. Hii inaweza peana kwa kila mtu hii. Hii mtu anatembea bila suruali hii. Haki ya Mungu mimi nakwambia Millicent Omanga, sisi kama jeshi yako tumekasirika na huyu mama sana. Na mimi nataka kuambia Waluhya, nipate Mluhya yeyote anaenda kupigia hiyo mama kura, ama Mkisii, ama Mjaluo, ati unaenda kupigia Karen Nyamu. Karen Nyamu. Au Karen Nyamu, wewe linda Ruto. Si umesema Sifuna wanalinda Uhuru Kenyatta, wewe linda Ruto. Wewe linda Ruto, na ukikuja hapa Embakasi East, jipange. Hiyo ni warning. Jipange wewe mama wewe. Hatutakubali ya ujinga. Ati sasa wewe, kwani wewe uko na ghorofa ndani yako? Karen Nyamu nakuuliza, uko na ghorofa ndani yako? Angekuwa CS Mbadi pale kwa hiyo jukwaa pale, wale vijana walikuwa wamejipanga kukutoa mbio. Wewe mama wewe, omba Mungu sana. Omba Mungu sana, Karen Nyamu. Na usikuja hapa kuja Jacaranda uongee hiyo maneno umesema.
Pale Embakasi Central. Kuja hapa Jacaranda uongee hivyo. Tutakutoa. Tutakutoa. Hata kama wewe ni sijui ni spokesman wa Ruto ama sijui wa nani, tutakutoa mbio. Hiyo ni yako umesema. Wewe ndio umesema Saidi Kijiki ya Ruto. Mimi sio mimi, wewe ndio umesema. So mimi nataka kusema hivi. Millicent Omanga ndio solution ya Nairobi. Mtu mwenye ana maringo. Na chama ni DCP. Hakuna mtu mwingine. Solution ya Embakasi East ama Nairobi in general. Women rep. Mama mchapakazi. Hata wewe hata ukiangalia tu Millicent Omanga, ni ukombe na hii mtu inajiuza peke yake. Unaweza wewe uoni Millicent Omanga ako na figure hata yenye watu huyu mtu hawezi karibia. Like anaringangi. Umewahi ona Millicent Omanga anaringa hadi anaingia kwa jukwaa hadi hivi hivi hivi? Millicent anaingia kiheshima, kiutaratibu. Na huyo ndio kiongozi tunataka. Huku na amebeba. Hiyo huyu mtu anaitwa Karen Nyamu inaenda kwa mama Millicent Omanga mara tatu, lakini haringangi. Aje umewahi ona Millicent Omanga anaringa mahali? Millicent Omanga ndo solution ya Nairobi County Women Rep. Na sisi kama vijana tutasimama na mtu mwenye anajali, anajua kuvaa. Saa hii kama anavaa hivi na ukimpea uongozi, ataanza kutuonyesha masuruali yenye hafai. Wewe Karen Nyamu hauna bahati, wewe kaa endelea tu kuwa nominated, lakini hatuchaguliwe na wananchi. My friend, hii hatutakubali, hatuwezi kubali. Amekuwa pale akasema ati oh, Kalonzo, ukiona Kalonzo ni mtu wa kutishia Ruto, ati Ruto hajai anguka. Kwa hivyo yeye anajua venye Ruto angukangi, anajua sana. Sijui alikuwa anamaanisha kuanguka gani, mimi sijui. Karen Nyamu, tuambie Ruto angukangi, kuanguka gani hiyo yenye angukangi? Hiyo ndio tunataka kujua. Karen Nyamu kesho atuambie. Nyamu, tuambie ni kuanguka gani Ruto angukangi. Sasa 2027 tutaenda kumwangusha. Kama ni ya kura tutamwangusha, lakini kama ni ya ingine wewe ndio unajua. Karen Nyamu, wewe umetuaibisha sana. Na hii ujinga kama Ruto ameweka ati Karen Nyamu ndiye atakukampenia Nairobi, kusema ukweli, hapa kuna disaster. Atakunyang'anya wanaume wote na waambie twende tukakae huko Murang'a. Huyu hakuna kitu hapa. Ruto, hapa hakuna kitu. Kama ni huyu mama anakukampenia, my friend, hakuna. Hakuna. Kwa hivyo sisi kama jamii ya Mluhya tunataka kuona Mama Karen Nyamu, wewe mama wewe, heshimu Sifuna venye matako zako zinaheshimiana sikusanangi. Mheshimu kabisa, na usipomheshimu tutakuonyesha kumheshimu. Cha lazima tutakulazimisha umheshimu Karen Nyamu, tutakulazimisha uheshimu Sifuna penye matako zako hii na hii haipatanangi, hii iko huku na hii, hata kwanza imelemaa, hii moja iko juu, ingine iko chini, sijui na kupaka ya plastic. Una hasa furumba nyewe ya plastic ndio unatuambia. Karen Nyamu, chunga maisha yako wewe, achana na Sifuna kabisa, na uheshimu Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Na solution ya Nairobi ni Mama Millicent Omanga. Huyo ndo chanzo, hiyo ndo shindano ya Nairobi, hiyo ndo shindano ya Wakenya hapa Nairobi. Hiyo ndo solution ya Nairobi. Mama mwenye anajua shida kulala njaa ni gani, lakini hao watu wanakutolea kwa msituni huko, wamekula starehe, wameuza sijui vitu wanauza huko, wanatukuja wanauza sambusa huko, wanatuletea hapa sambusa zenye ziko rejected. Hatutanunua, nyinyi mtanunua sambusa zenye ziko rejected? Hatuwezi nunua sambusa zenye ziko rejected. Kuna sambusa fresh, Mama Millicent Omanga. Asante sana. Mada ya pili.
Umepitia story ya Obwaka ile daktari.
Tulia.